Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ndipo baadaye viumbe vyote pamoja na watu wa Mungu watatukuzwa. Maana yake watu wa Mungu sisi watu wa Mungu sisi wa Kristo tutakapokuwa huru ndipo na viumbe vyote navyo vitakuwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Adamu alipoanguka, sisi sote tunajua anguko la Adamu. Adamu alipoanguka, tumesoma kwenye kitabu cha Mwanzo, anasema Adamu alipoanguka uumbaji wote uliingizwa katika anguko. Alipoanguka uumbaji wote ulivurugika. Alipoanguka Adamu, kila kitu kilivurugika. Alipoanguka Adamu, uumbaji wote ulivurugika. Nataka nikwambie, kazini bosi akianguka, kila kitu kimevurugika. Ndoa ikiharibika, baba akiharibu ndoa, kila kitu kimevurugika. Uumbaji wa ndoa unakuwa umevurugika. Uumbaji wa biashara unakuwa umeharibika. Kila kitu, watoto wanakuwa wameharibika kwa sababu ya uumbaji ulioko pale nyumbani unakuwa umeharibika. Ndugu zangu wapendwa, pale nyumbani tunapozungumza uumbaji, pale kazini kwako unapofanyia kazi ndipo kwenye uumbaji, na unatazamia, unategemea uende salama, urudi salama, uwe na amani, uwe na furaha, uwe na kicheko katika ile kazi. Hapo ndio tunasema kwamba uumbaji umeumbika. Ukirudi kwenye biashara, unapofanya biashara yako, tunasema hapo kwenye biashara yako ndipo kwenye uumbaji. Uwe na furaha kuuza biashara yako, uifurahie biashara yako, uone faida inayopatikana, usione hasara. Ndipo moyo wako unapoinuka na kufurahi. Hapo ndipo tunaposema uumbaji umefanyika. Inaporudi kwenye ndoa na kwa watoto na kwa baba na mama, pale tunasema pana uumbaji, ambapo Mungu amemuumba baba, amemuumba mama, ameumba na watoto wa kike na wa kiume na vyote vilivyoko pale ndani. Maana yake pakivurugika, uumbaji wote pale nyumbani umevurugika. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa maana hiyo, kama unanielewa katika ujumbe huu, jitahidi sana kwenye maisha yako, mahali popote ulipo, kutengeneza uumbaji wako. Unapotengeneza uumbaji wako ukawa salama, na wewe mwenyewe unakuwa salama, maisha yako yanakuwa salama, ndoa yako inakuwa salama, kazi yako inakuwa salama, watoto wako wanakuwa salama. Wanapoondoka nyumbani asubuhi kwenda shuleni, wanakuwa na akili njema, kwa sababu tayari uumbaji pale nyumbani umeshatengenezwa, umefinyangwa. Hata mtoto anapoingia darasani akili inafanya kazi, lakini kama ameacha magomvi pale nyumbani, hata mtoto akifikiri pale nyumbani palivyo, maana yake hata akili kule shuleni haifanyi kazi. Hata baba akienda kazini hakufanyi kazi, hata mama akienda kazini hakufanyi kazi. Kama mama ni mwalimu, siku hiyo watoto wajiandae kupigwa viboko bila hata makosa. Kama ni yuko ofisini, ni bosi kule ofisini, siku hiyo nakwambia wafanyakazi wa chini watafute mahali pa kukimbilia, na wengine wameshakujua kabisa, wanasema leo kule nyumbani hakujakaa vizuri, huyu bosi tunamfahamu, tunamjua. Mtu wa Mungu, usitake mpaka watu wengine wakujue. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waseme kwamba huyu bosi leo huko nyumbani kumetibuka, leo mama amemkorofisha. Huyo mama akifika ofisini nakwambia ni moto, yani nakwambia, yani mkimbie. Na wengine wameshajua kabisa, wanasema leo jamani, leo nakwambia, hata kama ulikuwa hutaki kwenda kupiga deki chooni, bosi akiingia utakimbia kwenda kupiga deki chooni ili kuepukana tu usikutane uso kwa uso. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Huo ndio uumbaji ukiharibika. Ukiharibika ndugu zangu, unavuruga ubongo wa mtu, haeleweki. Na ndio maana kuna misemo ile wanasema kwamba mtu mzima lakini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu shika Biblia yako, fungua Mwanzo mlango wa 3. Fungua Mwanzo mlango wa 3. Mwanzo mlango wa 3. Mstari wa 17 hata wa 19. Aliyepaona naomba some. Asimama some. Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 17.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema,
Sikiliza.
akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti
Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti
ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake.
aliyeharibu mwingine, tayari ardhi inafanyaje? Inalaaniwa.
Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
Unaona hiyo adhabu? Sisi wanaume mpo. Wanaume mpo. Ehe, endelea.
Michongoma na miiba itakuzalia.
Haya, ishi hapo hapo. Michongoma na miba itafanyaje?
Itakuzalia.
Itakuzalia. Ndugu zangu wapendwa, nataka niwaambie, hivi unakula pale nyumbani jasho linakutoka, ndio michongoma. Unahangaika baba, mara unafikiria sijui ada, mara unafikiria sijui nini, mara unafikiria kazini, mara unafikiria bosi, mara unafikiria sijui kitu gani, huku unafikiria ndoa, huku unafikiria ada ya mtoto, huku unafikiria mtoto sijui anafanyaje, huku unafikiria. Hiyo ndio michongoma yenyewe tunayokutana nayo.